Fiti, nimejipanga, niko kamili na kila kitu na fimbo zangu.
Mabalozi wenyewe. Mabalozi wenyewe.
Na hivi vitu soka nimechukua kama nahitaji sana msaada hivi vitu hapana. Steve Nyerere atanisumbua baadaye.
Yaani nataka kusema katika mtu atanisumbua kwenye mlima huyu huyu.
Atanisumbua baadaye Steve, kwa hivi vitu vitamsaidia yeye.
Huyu atanisumbua, nataka niwahakikishieni.
Gwaride itabidi nipande kwa sababu huyo kituo cha kwanza anatakiwa abebe.
Zamani kwenye sinema kuna mtu alikuwa anaitwa Van Damme.
Na nimeamua kwa chukua ndugu zangu wa kina Onesimo ili watasaidie kumbeba Steve Nyerere kwa sababu
Sasa wewe
Steve Nyerere utabebwa. Sikiliza nikwambie, utabebwa kituo cha kwanza.
Dharau, mna dharau. Hamwezi, hamwezi.
Trust me.
Nataka nikwambie katika watu ambao watarudishwa mapema hapa ni wewe na mwenzio.
Nani?
Hamna Platinum wala Simba, hapa kuna chui.
mzee wa 442.
Chita mzee wa 442.
Bwana, viatu kaka hapo unaviona.
Yaani wewe, yani Platinum, nataka nikuhakikishie Platinum. Alafu viatu kama si vile uona mlima.
Viatu
Lakini pili, hata washindani wangu ambao tulikuwa tunapanda nao ni watu wa ovyo ovyo tu. Yaani ni vijana wadogo wadogo. Umeshana. Kwa hiyo nikawa nimejipa nguvu za kupanda. Sasa wajua mambo, ukiona watoto wengi hivi. Ukiona watoto wengi hivi na wamepanic hivi, wamepania. Huwezi jua nyuma unarushiwa makombora gani. Umeshanielewa, ulikuwa unarushiwa makombora gani. Lakini kizuri zaidi niliwaonyesha kwa sababu nilikuwa nakata mtaa kwa mtaa, mbuga kwa mbuga, njia kwa njia. Na tulikuwa tuna kauli yetu mbiu inasema kwamba pole pole maji kidogo. Pole pole maji kidogo. Mimi hiyo kauli nilifikia. Sasa nashindwa, najiuliza kwa nini nimefikia hapa, pamoja kwamba nimejitahidi. Kwa sababu the first Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli kuhakikisha utalii wa ndani unalipa. Nia ni kuambia Watanzania wanaoenda kutalii nje wanaweza kutalii ndani na wakawekeza na wakafanya vizuri na watoto wakaona Tanzania yao ilivyo. Na naona kuna watu wengi huko wanaongea ongea, oh bwana Nyerere kafeli, Steve kafeli, kafeli. Kutembea kilomita 11 sio mchezo jamani. Mimi ni giant sana kutembea kilomita 11 kwa miguu sio mchezo. Kuna mtu anaitwa Simba katembea kilomita 3 karudi. Kasanda.
Simba yupo.
Simba huyo unamjua wewe, kasanda kasingizia majukumu nyumbani. Sasa mimi mwenye kilomita 11 nilotembea. Kwa hiyo nilikuwa na style pongezi kabisa za dhati.
Okay.
Ndani kuna wanyama wengi, Simba kasanda, nyati kafika. Hivyo vitu vidogo vidogo mimi siwezi kuwa na mtu mwepesi mwepesi namna hiyo. Mshani mimi nilidhamiria kupanda. Hivyo vitu vidogo vidogo. Mwana FA tu anataka kushindana na. Unajua uwezi unapozungumzia Steve ni gurudumu likubwa hivi. Kwa ndio maana watoto walikuwa wananiangalia mimi ni survive na ni kweli nime survive. Umesha ndio maana nikakwambia nyati ameshinda, Simba karudi. Umeelewa? Swala bado anaendelea. Ambaye ndio ni mwana FA huko anakimbia. Si unamjua swala mbugani anapokuwa. Yeye anatamba anaruka huko anaruka huko anaruka huko anaruka huko anaruka huko. Sasa nyati yeye mtu wa timing.
Atatoboa.
Yeye mtu wa timing. Kwa hiyo mimi nataka kusema kwamba kwa kifupi kabisa kwamba nawaombea heri wafike, watu wakilishe vizuri, na mimi nipo nawasomea dua zangu hapa na sitaondoka, nataka nione nani anafika kileleni kwa ajili ya Tanzania kwanza, na inawezekana. Mdogo wangu, labda nikwambie kwamba Brazil ndio inaongozaga kwa kucheza mpira. Umeshanielewa? Yaani duniani tunapozungumzia mabingwa wa soka ni Brazil, lakini wanaweza kufungwa hata na China.
Ndio.
Sijui umenielewa. Kuna muda mwingine ukubwa au ukiona umejaziwa kwa bouncer ukachokozwa na bouncer, na mimi kama Steve hivi sio mwache bouncer tu akutie masingi. Kuna muda mpelekee bouncer. Unaweza ukapata kitu kidogo.
Okay.
Kwa hiyo nataka kusema ile style yetu ya 442 haijafeli hivyo, tulijitahidi, tulicheza mpira mzuri wa 442, tulitembea vizuri, lakini madhara yake imebaki tu ile 44 tena imeondoka. Kwa hiyo tubaki inaweza kaja 4 3 3 3 0 0 negative 1. Basi tuende tukacheze. Mimi nadhani kama kutakuwa kuna mlima mwingine wala Ngerengere hivi, naomba waniaishe mapema sana niwaonyeshe kazi. Asante sana. Mimi gym siamini. Kama Mwarabu fighter amefeli, mimi gym ya nini sasa? Mwarabu fighter kafeli, mimi gym ya nini? Kutwa watu wa gym wote waliopanda ule mlima wanasingizia enka. Sasa enka na mlima wapi na wapi? Wewe mcheza mpira. Kwa hiyo mimi gym siamini sana. Naamini kwenye kujiamini. Naamini kwenye maarifa. Naamini kwenye kuwa be strong kama mimi nilivyokuwa strong.
Ndio.
Nilikata mbuga kwa mbuga, mtaa kwa mtaa, kata kwa kata. Hiyo ndo be strong. Lakini mambo ya hapa na kitu walaji wakubwa. Kuna muda niliganda kwa sababu hali ya hewa kidogo kule da. Ni kweli kuna mabadiliko ya. Nilistaki Waingereza wanaita niliganda, lakini kiukweli nimejitahidi sana. Natakiwa na mimi nataka tu nimpokeze Mheshimiwa Waziri kwa kutuona sisi. Nataka niwaambie mlima wa Ngerengere nitapanda kwa muda wa dakika 3. Usifanishe meneja wa mwanamuziki na mlima, vitu viwili tofauti. Ile ilikuwa sio stage kuhakikisha mwanamuziki kapanda. Ile sio stage kuhakikisha mwanamuziki kapanda. Tunaangalia mpanda mlima kama mimi. Sasa unamzungumzia Tale, Tale alikuwa anahakikisha pale kwamba tuko katika mazingira mazuri, apande mlima aende wapi?
Ile nani?
Na mimi natembea, kuna vitu vinaniambia.
Mimi sitoki kibwegebwege, kuna vitu vinakuwa vinaniambia, natembea na kuna mashine zangu zinakuwa zinaniambia kwamba hapo umetembea spidi 300, hapa spidi 400, hapa spidi 500, zikivuka ile 3570 kinalia ti ti ti. Kwa hiyo mimi sio mtu wa kibwegebwege. Asante sana, niko vizuri, nimejipanga. Ikitokea mlima mwingine wowote kwa faida ya taifa langu nitapanda spidi ile ile 442, hakuna atakayeniweza. Hii nadhani nimetupiwa tu, kuna vitu vya kienyeji. Asante.
Haina kuganda hiyo.
Haina kuganda hii.